8. Kipi ambacho mwandishi Sheikh Said Nursi ameendelea kuandika katika nukta ya kwanza ndani ya mada 8? Sheikh Abdallah, kwako.
Mtunzi akiwa anaendelea anasema, nukta ya kwanza, kufikiria jahannam na hofu inayoleta haiondoi furaha za matunda ya imani ya hapo juu. Kwa rehema zisizo na mpaka za kiungu zinamwambia mtu mwenye hofu, njoo kwangu, ingia kwenye mlango wa toba. Hapo suala la kuwepo kwa jahannam halitakutisha, lakini zijue vyema furaha za peponi na kulipa kisasi chako na viumbe wengine waliokiuka haki zao na kukupa furaha. Kama umezama sana katika upotevu, usijiumize tumbo lako. Kuwepo kwa akhera kuna ubora usiopimika kuliko adhabu ya milele. Pia ni aina ya huruma kwa makafiri, kwa mwanadamu na hata wanyama wenye watoto wanapata furaha katika furaha ya ndugu zao, watoto na marafiki, na kwa hali fulani wanafurahika. Kwa hivyo, ewe mzandiki, kutokana na upotovu wako, ama utaangukia katika kutokuwa kiumbe katika kunyongwa kwako milele, au utaingia jahannam. Ama kuhusu kukosa uhai ambako ni kubaya kabisa, kwa kuwa kunahusu kuadhibiwa pamoja na nafsi yako katika ndugu zako wote, wahenga wako na kizazi chako unachokipenda na ambao kwao kwa aina fulani unaifurahia. Inakusababishia maumivu kwenye roho yako, moyo na asili ya ndani yawe makali kuliko jahannam 1000. Kwani kama hakukuwa na jahannam kusinge kuwepo na pepo. Kwa ukafiri wako kila kitu kinaangukia katika kukosa uhai. Kama utaenda jahannam na kusalia ndani ya hali ya kuwepo, wale unaowapenda na ndugu zako watakuwa na furaha peponi, au utakuwa mwenye kuhurumiwa katika mazingira ya uwepo wako. Hii inamaanisha kuwa unapaswa ukubali wazo la kuwepo kwa jahannam, kuikana ni kukubali wazo la kukosa uhai, ambako ni kuridhia furaha iondoke. Naam, jahannam inatisha kubwa, ardhi ambayo ipo inayofanya kazi ya haki na hekima, kwa kuwa mahali pa kifungoni alipopaandaa mtawala mtukuka wa wigo wa kuwepo, ambao ni msafi na mzuri. Hapo panafanya mambo mengine mengi kuwa jela, na panatimiza malengo mengi na kufanya shughuli nyingi zinazohusiana na ulimwengu wa milele. Pia ni yenye makazi ya viumbe hai wengi kama malaika wa jahannam.
Haya, shukrani sana Sheikh Abdallah kwa kuweza kutusomea katika nukta hiyo ya kwanza ndani ya mada ya 8. Msikilizaji, tukiwa tunaangalia bado nguzo hizi za imani na bado tupo katika nguzo hii ya akhera, ikiwa tunaamini kwa akhera kuna pepo, lakini pia akhera hiyo hiyo kuna moto na kuna kuhukumiwa kwa namna moja au nyingine. Na Sheikh Said Nursi hapa ameweza kugusia, na kuna neno moja ambalo nimeweza kulinukuu kutoka kwake ambalo pia litanipelekea kuweza kumuuliza jambo fulani Sheikh Yusufu, ili aweze kumuelezea msikilizaji au aweze kutupatia mwanga juu ya kile ambacho Sheikh Said Nursi aliweza kumaanisha katika nukta hii au katika kipengele hiki ambacho nitaweza kukinukuu. Sheikh Said Nursi amesema, kama umezama sana katika upotevu, usijiumize tumbo lako. Kuwepo kwa akhera kuna ubora usiopimika kuliko adhabu ya milele. Sheikh Yusuf, kipi ambacho Sheikh Said Nursi amemaanisha katika kauli yake hii, lakini pia kwa ujumla alichomaanisha katika nukta hiyo ya kwanza ndani ya mada ya 8?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hapa Sheikh Said Nursi anazungumzia uwepo wa zawadi ya pili zilizoko akhera. Tunaamini akhera, ima wenye kutenda mema wataingia peponi, na habari za peponi zimeshazungumzwa huko nyuma. Na hapa nazungumzia sehemu ya pili ambayo ni ukifanya maovu utaingia motoni au jahannam. Kuna hofu ya kufikiria jahannam, ndiyo anachofanya Sheikh Said Nursi hapa kuondoa hiyo hofu, kwamba hofu ya kuwepo au kufikiria kwamba kuna jahannam haiondoshi furaha za matunda ya imani. Analithibitisha hili wazi kwa namna ipi? Kwanza, Sheikh Said Nursi anaelezea kwamba juu ya moto wa jahannam kuwepo kwake kuna njia ambayo mtu ambaye anafikiria hofu ya kuwepo moto wa jahannam, njia ya kumletea furaha ni pale ambapo Mwenyezi Mungu hajamhukumia mtu kuingia kwa makosa yake katika moto wa jahannam bila ya kumwekea nafasi ya kuepukana na moto wa jahannam. Kwa maana nyingine, lipo dirisha ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka nalo ni au ameweka mlango, kwa tukichukua kama alivyotamka Sheikh Said Nursi mwenyewe, na akawaita watu kabisa, anasema njoo kwangu, yani ingia kwenye mlango wa toba. Kwa maana kuingia katika moto wa jahannam kuna namna ya kuepukana nako, hata kwa wale ambao wamefanya makosa hapa duniani, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ameweka pia njia ya toba ili waepukane na moto huo wa jahannam japokuwa upo. Lakini pia Sheikh Said Nursi ameelezea juu ya malinganisho kwamba kuwepo akhera kumelazimika kuwepo kwa pepo vile vile, na kama kuna pepo vile vile kwa upande wa pili kuwepo na moto, na kila moja ni kwa ajili ya wale wanaohusika kutokana na matendo yao ya hapa ulimwenguni. Lakini Sheikh Said Nursi akaelezea kuwa ikiwa watu watakuwa hawana maisha ya jahannam kwa makosa yao, na hasa kwa wale ambao hawaamini akhera mathalan, maana yake pia hawaamini kuwepo kwa jahannam pia kama wasivyoamini kuwepo kwa moto. Lakini imani hii inawapelekea kupata fikra ya kuwa hakuna kuwepo kabisa, maana yake hakuna uhai baada ya kufa. Na jambo hili ni baya zaidi sasa kwa mwanadamu kuliko kuwepo kwa moto wa jahannam, kwa sababu uhai ni bora zaidi ukilinganisha na kuto kuwepo uhai kabisa. Na kwa mwanadamu alivyo, Ima katika hali yake ya mawazo anafikiria maisha si ya muda mfupi, furaha yake hukamilika kwa kuwa ana maisha ya muda mrefu, na anafikiria furaha itakamilika kama atakuwa na uhai unaoendelea. Lakini pasipo na uhai ni sawasawa, lugha aliyotumia Sheikh Said Nursi kwa anayeamini kuwa hakuna maisha baada ya hapo na kwamba hataingia moto wa jahannam kwa sababu hakuna maisha baada ya kufa, maana yake ni kuwa sawasawa.